Mtasimama siku moja inshallah. Wakazi wa Kikuyu, Kiambu County, viongozi, wazazi, walimu na wanafunzi, assalamu alaikum. Bwana asifiwe. Mimi nimefurahi kuja hapa na nataka munisikize vizuri sana, kwa sababu mimi naweza kuandika kitabu sasa kuhusu Kimani Ichung'wah na Kikuyu. Si mnajua nimeandika kitabu, na naweza kuandika kitabu kuhusu siasa ya Kenya. Tumekuja kuchangia shule yetu, shule muhimu, elimu ya watoto wetu. Lakini mimi ninaanza na huyu Kimani Ichung'wah. Leo nimefurahi sana kwa sababu hii barabara nimekuja naye haikuwa lami. And I told Kimani Ichung'wah, ofisi ya majority leader iko na faida na iko na hasara. Faida ni maji ama maendeleo, lakini hasara ya ofisi ya majority leader ni kwa sababu yeye ako na bahati, sababu Kikuyu ni karibu na bunge, anaweza kuja kufanya mambo hapa asubuhi. Huyu mjumbe wenu hata sasa kila jioni siku ya bunge, Tuesday, Wednesday, Thursday, nikipata nafasi nikiangalia runinga, mimi nampigia huyu kiongozi wenu, mjumbe wenu, mimi naambia Ichung'wah, hapo umefanya nzuri kushinda mimi hata hapa kidogo nafikiri umeharibu. But I want to confirm to the nation that I am, as the first majority leader in the history of Kenya. Mimi nilipewa ofisi na nitaambiwa hiyo ofisi mimi sikupewa kwa sababu mimi nilikuwa Msomali. Mimi sikuwa nimepewa sababu nilikuwa Mkikuyu. As the first majority leader in the history of Kenya, I am so proud of Kimani Ichung'wah. So proud of your member of parliament. Pale kazi hii serikali mnasikia, hata wizara yangu ndio mliona wakati tulienda Amerika, tukaenda Pentagon, mimi nikamwambia rais, wale wako Amerika wakasema hapana, sisi hapa ni kwa wanajeshi, watu wachache pekee wataenda na rais. Mimi nikamwambia rais, wale wachache Kimani Ichung'wah lazima akae kwa hiyo meza tukifanya bilateral. Akaniuliza kwa nini? Nilimwambia hizi vitu mimi nina sign hapa yote, mwishowe itaenda bunge, itaenda kwa chairman yangu ya defense, itaenda kwa huyo Osoro na Kimani Ichung'wah. So this man is a great man and the whole leadership, our chairs. Nikiangalia Ndindi Nyoro, nikiangalia Alice, nikiangalia Koech, chairman of finance, we have young people we are proud of. Wacha niwapatie wakazi wa Kikuyu na wa Kenya historia kidogo tu. Mimi niliingia siasa 2005, ile referendum ya chungwa na ndizi. Wakati huo kulikuwa na uvumi ya ukabila katika Kenya, na kama kuna marais wawili, kwa sababu mimi nimefanya kazi na Rais Mwai Kibaki, nikafanya kazi na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, nikafanya kazi sasa na Mheshimiwa William Ruto akiwa deputy. Mheshimiwa Mwai Kibaki na Mheshimiwa William Ruto, they have so many things in common.
Na moja yao ni kukataa ukabila. Mimi wakati niliingia siasa 2005, ndio mnakumbuka hiyo referendum serikali ilishindwa. Sisi watu wa Orange tukiwa na baba wakati huo alikuwa kijana, siku hizi amezeeka, tukashinda. Mnakumbuka Rais Kibaki akavunja baraza la mawaziri, haijawahi kufanyika Kenya, ilifanyika siku hiyo. Akaanzisha serikali ya National Unity nyingine, akatafuta zile vyama kidogo kidogo. Ile NARC aliingia naye, ilikuwa ikasambaratika. Siasa ya ukabila ilikuwa na moto sana. Mimi wakati nilikuwa kijana mdogo nikaingia ODM sababu kulikuwa na mambo mingi. Wengine Waislamu tulipewa siasa ingine kali, Wakenya wengine wakapewa siasa ya ukabila. Na mimi ni rafiki mkubwa sana, nitawaambia historia yangu na jamii ya Mlima Kenya.
Nikubaie.
Hiyo kampeni ya 2007 ikaendelea ikaendelea ikakuwa Kenya mzima na kabila moja hapa Mlima Kenya, 41 against 1.
Kwa chini hotspot. Acha nikubaie.
Nikienda rally, marehemu Shikuku alikuwa anasoma majina ya kabila moja. Matunda ya hiyo election ya 2007 ya ukabila, na wakati hiyo ilikuwa inaendeshwa na mrengo ya ODM wakati mimi nilikuwa, ilifanya Wakenya wengi wakufe, post election violence.
Namba yako ni 07.
Mimi nikapata kiti yangu, Mheshimiwa William Ruto akapata kiti yake ya North, Eldoret North. Kiongozi wetu rafiki yetu Uhuru Kenyatta akapata ile yake ya Gatundu. Tukakuja bunge, Kenya ikaharibika sababu ya ukabila, watu wengi zaidi ya 2,000 wakakufa. Tukatengeneza serikali ya mseto. William Ruto, Uhuru Kenyatta, wengi wakakuwa mawaziri na naibu waziri mkuu. Mimi nikiongea na nyinyi nikapata kitu kidogo ya inaitwa assistant minister wa livestock kwa mrengo ya baba. Tukaendelea, bado ukabila iko huko mbele. Mimi na William Ruto rais wa nchi tukavutwa kazi, lakini tulikuwa na bahati sana. Mimi nilikuwa na bahati sana wakati nilivutwa kazi pamoja na rais wetu sasa, ni kama baba yangu alikufa, na wakati huo baba yangu alikuwa amekufa, lakini kisiasa ni kama nimepoteza baba. Lakini mzee Kibaki akaniadapt kama mtoto yake. Mimi hiyo miaka 5 ile ingine sikukosa kitu chochote kwa serikali. Kibaki akanileta karibu sana. Ile ukabila, ile post election violence ikapeleka Uhuru Kenyatta na William Ruto na Wakenya wengine ine mpaka ICC. Sisi tukifanya campaign wakati wa ICC, tukienda Mlima Kenya, tukienda Rift Valley, wamama walikuwa wanatoa machozi machozi, hata mpaka rali inasimama. Tulipangiwa na wazungu wakashikana na watu wa ODM, tukapangiwa dunia mzima kumaliza viongozi. Hiyo yote ilianza na siasa ya ukabila. William Ruto na Uhuru Kenyatta wakakaa chini, na mimi kama nasema uongo, leo Kabogo ako hai, Charles Keter ako hai, Rachel Shebesh ako hai, tuko viongozi wengi. Tukaamua kwa kauli moja, Uhuru Kenyatta akaamua, Rais William Ruto akaamua ya kwamba Kwanza tuanze kuunganisha watu wetu, hasa wale walizozana. Siasa ya kuunganisha Wakenya wote ilikuwa imeanza na siasa ya kuunganisha watu wa Bonde la Ufa na watu wa Mlima Kenya. Mama Ngina Kenyatta ndiye alituombea tukiwa Gatundu, akatoa machozi. Tukiwa pamoja tumeunganisha watu wetu na tumeleta pamoja na shida ya ICC. Tulikuja kwenu watu wa Kenya na hasa watu wa jamii mbili. Mungu akatusaidia, tukafanya maombi mingi, nyinyi wamama mkalia, mkaomba, mkapiga magoti. Mungu akatuondolea ile kesi ya ICC na kututoa machozi, mkaungana Kenya nzima, mkachagua Uhuru Kenyatta kama rais wa Kenya na William Ruto kama makamu. Siku hiyo ile uchaguzi wa 2013 ambao watu hawakuamini Uhuru Kenyatta atakuwa rais na William Ruto atakuwa makamu wa rais, watu wengi hawakuamini Kenya. Ndio safari ya kwanza ya kuunganisha Kenya na kuzika siasa ya kabila. Tukaunda serikali. Mambo mengi mazuri yalifanyika. Barabara zilijengwa Kenya nzima, stima zilisambazwa. 2018 tukatembelewa na ile shetani wa 2007, lakini ilitembelea wanasiasa pekee, haikutembelea wananchi na wakazi wa hii region na other regions. Tukafanya kampeni, waheshimiwa wako hapa. Mimi nilitembea na Uhuru Kenyatta na William Ruto miaka 20 kwa siasa. Mwaka jana election ya 2022, nataka munisikize. Nyinyi watu wa mlima, nyinyi jamii ya Wakikuyu, nyinyi mlionyesha Kenya kitu ambaye haijawahi kufanyika. Haijawahi kufanyika. Hata mahali mimi natoka, watu walipigia Raila kwa sababu moja. Walisema hapana, sisi tunajua Wakikuyu hawatampigia William Ruto kura. Hawa watu ni watu wa ukabila. Watu wa Coast tukienda kutafuta kura usiku, na tuko na viongozi kama Kimani Ichung'wah, Rigathi Gachagua, tuko na viongozi. Mimi kwa roho yangu na rais tulikuwa tunajua Wakikuyu ni watu ungwana, watatupigia kura. Lakini tukiingia usiku tukiongea na jamii zingine, wananiambia bana, nyinyi mtaanguka hii kura, nyinyi hamtafaulu. Kwa nini hatufaulu? Kwa sababu hii jamii hawatapigia nyinyi kura. What am I coming to say? 2022, if there is a community I am proud of, 2022 election, if there is a community Kenyans are proud of, 2022 elections, if there is a community other communities want to follow in the next general election, kwa kuziba siasa ya ukabila na kuchagua William Ruto, jameni ni nyinyi, jameni ni nyinyi. Mulisema siasa ya Kenya, tunajua siasa ya ukabila hasara yake. 2022 mkaamuka asubuhi na mapema, tukienda mahali wamama walikuwa wanalia. Personally, I had no doubt William Ruto inshallah was to be the president because I knew this community. Mkachagua serikali, mkakataa ukabila, tukatengeneza serikali. Jamani, mimi nataka niwaulize, mimi this week na last week mimi nimeshangaa.
Nimesema tena, ni shetani gani ingine imerudi katika hii serikali? Mimi ni waziri, tuko na mawaziri 22, nyinyi mko na waziri 10. Hata Wakenya wanashangaa, mko na waziri ngapi? 10, including the deputy president, the second in command. Waziri wa interior ni kutoka kwenu, waziri wa fedha ni kutoka kwenu, waziri wa maji na irrigation ni kutoka kwenu, waziri wa mashamba na livestock hata kwetu ni kutoka kwenu. Ule mtu hawezi kabla hajaweka signature, hakuna kitu inafanyika Kenya, anaitwa Attorney General, ni kutoka kwenu. Waziri wa mashamba yote na public works ni kutoka kwenu. Waziri wa wafanyikazi wa Kenya wote ni Moses Kuria. Karani wa cabinet kama hajatuma barua kwangu sikuji cabinet, ni kutoka kwenu. Waziri wa biashara na investment ni kutoka kwenu. Ukienda bunge, majority leader ni nyinyi. Waziri ule mjumbe, ile committee chairman anagawa rasilimali ya Kenya budget ni kijana wenu, very competent chairman Ndindi Nyoro. Chairman ya finance, hata mkubwa, sitaki niseme hapa, sasa tuseme hata mkubwa wa majeshi kule, mimi kila asubuhi mimi nakaa na yeye tukipanga kulinda Kenya kutoka Al-Shabaab. Kule mimi nakaa naye kila asubuhi ni kutoka kwenu. Mkubwa wa polisi ni kutoka kwenu. Unajua hii kusema hizi vitu si mzuri kusema, lakini mmenilazimisha. Wengine wenu mmenilazimisha. Ukiongea huko na sisi Wakenya wengine tunajua hizi vitu, lakini tunasema hawa ni mandugu zetu. Hawa ndio walisema hakuna ukabila. Hawa ndio walisema hakuna ukabila. Hawa ndio wamepatia hii serikali 48%. Hawa ndio nguzo wetu katika kila nyumba, hata hii hema kuna zile zinashikilia. Sasa mimi ninaangalia nikasema, huwezi kuenda kuwinda waliofanya biashara, jioni umepika chakula vizuri, wakati watoto wako wanataka kukula, wewe unapika teke inaanguka. Hiyo ni ungwana kweli? Am I talking to you guys? Am I making sense? This is your government. You are the people who say enough is enough. We don't want tribal politics. What Mheshimiwa Osoro said is true. Kama wewe ni Mkikuyu, kama wewe ni Msomali, kama wewe ni Mkisii na makabila zingine ambaye ni wafanyabiashara. Mimi miaka 20 na nikachaguliwa na vyama nne, nikachaguliwa na ODM, nikachaguliwa na URP, nikachaguliwa na Jubilee. Last election mimi nikachaguliwa na UDA. Four elections. My biggest supporters in Garissa town ni Wakikuyu, na wanaongea Kiswahili, Kisomali, wanaongea Kisomali kushinda mimi. Hata watoto wangu hawajui Kisomali, lakini wale Wakikuyu kwa Garissa wanavaa kanzu, wanaongea Kisomali. Wakiwa na harusi mimi naenda, ikiwa na harusi wanakuja. That is the Kenya we want. Mimi nawaomba sana watu wa Kikuyu na wa Kenya. And by the way, if there is something William Ruto will not agree, kwa sababu nimefanya naye kazi, William Ruto hawezi kubali siasa ya ukabila. That's what I can tell you. Na hata kupata William Ruto anaongea lugha yake ya kimama ni ngumu sana. Nikikuja kwa huyu Kimani Ichung'wah, Kimani Ichung'wah, wewe ni majority leader. Wewe ukitaka ajenda ya serikali ipite pale bunge, hata lazima uongee na wapinzani.
Na uongee na kila mjumbe kutoka 43 tribes ya Kenya. Hata hii Wasomali wako na wajumbe karibu 20 na hata Wakisii wako na wajumbe karibu 10, 13. Wakuria wako na wajumbe. Kama unataka wewe ajenda yako ipite, my friend, you cannot be part and parcel of a cabal that wants to divide Kenya. Wewe utaanguka asubuhi mapema sana, wewe na Osoro, because you need even to go and convince the minority leader, Mheshimiwa Wandayi, si ni Mjaluo? I used to go and talk to Jakoyo Midiwo the late. I used to go and talk to Francis Nyenze na James Orengo. Nimwambie hii agenda ni agenda ya Kenya, si ya kabila. Na mimi ni mzee, hakuna kitu kitaharibika hapa Kenya Kwanza. Mimi ni mzee, hata zaidi kutoka hapa, mimi ni mzee, mimi nitakalisha watu. Hata nyinyi vijana mweke siasa chini. Unajua hii dunia sisi tunasemanga hata hizi these fingers, they are not of the same height, same length. Moja ni kidogo, ingine imekaribia ingine, ingine imekaribia, huyu jamaa amebaguliwa kidogo the thumb. So hata watoto nyumbani si hawako sawa, lakini kwa kauli moja sisi hatutaki turudi 2005, hatutaki turudi 2007 post election violence. Kila jamii, kila eneo ya Kenya, Mrendile ana haki, Mborana ana haki, Mmeru ana haki, Kikuyu ana haki, Bajuni ana haki. Nyinyi mmewahi kufika mahali naitwa Lamu? Mmewahi kufika Lamu? Lamu County ukienda ndio utaona vile Wakenya wanakaa. Is a county that you see a Kikuyu a member of parliament. The women rep, lakini si yeye Mkikuyu, yeye ni mkaaji wa Lamu. Yeye ni mkaaji wa Lamu, anaitwa Muthoni. Sasa mkisema nyinyi mambo ya ukabila, Muthoni na ule jamaa mwingine wa East, Muthama, na seneta wa Lamu watasemaje? We are not against anybody, but we are against ethnic politics, ethnic mobilization, dividing our people, na hata haina faida, ukabila haina faida. Ukienda kwa manyumba zetu zote utaona wale wanatufanyia kazi, ule anakuundia gari, ule anakuuzia maziwa, ule anakufanyia garden, ni makabila tofauti. We don't want, and I can speak now as a security minister. We have a lot of challenges. We are fighting Al-Shabaab. We are fighting drug dealers. Umeona nchi karibu zote Kenya, sitakutaja zile nchi zimezunguka Kenya ziko na shida, ni sababu ya ukabila. Somalia imekataa kutulia miaka 35. Tunasaidia kila siku. Wasomali ni kabila moja, wakaanza kuleta maneno ya clan, clan huyu, clan huyu, hawajapata amani. South Sudan, ile ethnic war iko Ethiopia, Sudan ile ingine sasa kwisha kabisa. Jirani zetu zinachomeka sababu ya siasa ya ukabila. Tukubaliane, tumekubali siasa ya ukabila, hatutaki Kenya. Ama nyinyi mnataka siasa ya ukabila? Unajua ninaweza kuwa hata mimi ndio niko na makosa. Pengine watu wa Kikuyu wanataka siasa ya ukabila. Mimi singekuwa majority leader, mimi nilikuwa rafiki mkubwa ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Wakati tuliform serikali 2013 ili kumaliza, nitamalizia kumaliza maneno ya ukabila, mimi kutoka jamii ya Kisomali nikapewa leader of majority. Profesa Kindiki kutoka Tharaka Nithi kona ingine akapewa majority leader Senate.
JB Muturi tukampatia akuwe speaker National Assembly. Ekwee Ethuro Mturkana akakuwa speaker ya Senate. Kama Uhuru Kenyatta na William Ruto kama wanaamini siasa ya ukabila, wangefanya speakers na majority leaders kutoka jamii yao. But you cannot aspire to be the leader of the Republic of Kenya. You cannot. And I want all those who want to become president to listen to me. You cannot aspire and have the dream and the ambition to lead Kenya one day when you want to employ the tribal card. I can tell you without any fear of contradiction, you better go to our neighboring countries. Kenya is not the place to play tribal, ethnic, community, regional politics. That one ended in 2013 when Uhuru Kenyatta, William Ruto brought majority of our communities together na wakasema siasa ya ukabila tumezika. Asanteni sana, nimeongea sana, lakini najua wazee lazima waongee. Hawa vijana wako moto sana, na mimi namwambia waende chini. Bali kuna wazee mambo hayaharibiki, hayaharibiki. Sasa hata hao wameongea, mimi bado. And I can tell you for free. Ukiona mtu amezozana na William Ruto, huyo mtu ako na makosa. That's a very good man. He's a religious man. He's a man of God. Sisi wote tunakosea, anatu advise. He's a very nice man. He's not a man to harass. He's a nice guy that you can work with. Tafadhalini, Kimani Ichung'wah. Huyu Kimani alikosea siku moja, alikosea former president, wakazozana na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, na alikuwa wakati wa chairman yangu ya budget. Sasa rais alimuuliza maswali, unajua huyu yuko na moto sana. Huyu hata wakati nilivutwa kazi nikakuwa leader of opposition, akakuwa deputy leader yangu ya opposition. Siku moja akatukana Mheshimiwa Kimunya, our majority leader, kwa floor. So usiku Kimunya akanipigia akaniambia, "Leader, sasa tuongee na huyu deputy yako ya opposition. How can he abuse me on the floor of the house?" But let me go back to the one of Uhuru. Rais Uhuru alimpigia usiku. Sasa mimi sijui nifanyake. Huyu akaleta shida, akablock rais. Yaani imagine huyu mtu ana block simu ya commander in chief. Sasa ndio nimejua maana ya commander in chief wakati nimekuwa waziri wa ulinzi. Huyu akablock president. So the president called me at 11, akanambia, "Leader, habari yako? Salama, umelala?" "Your Excellency," anajua mimi niko loyal. Si mnajua mimi? Mimi nakuwa loyal, sina kisirani. Akanambia, "Huyo Kimani, why has he blocked my phone?" Nikamwambia, "Your Excellency, hii mtu ni, unajua wakati ni boss." Nikamwambia, "Hii mtu ni kichwa ngumu, nini nini nini. Nitaongelesha asubuhi." So asubuhi nikamwita huyu. Nikamuuliza, "Wewe ulifanya nini rais? Na wewe kweli uliblock?" Akanionyesha sifa, amesema mimi nimeblock. Na kutoka saa hii, na wakati tuko kwa budget cycle. Akaniambia kutoka saa hii rais apitie wewe akitaka kitu, alafu wewe uniambie. Hey, umeona hiyo madharau? Sasa mimi nikakuwa leader, nikasema hiyo maneno siwezi kupeleka. Unajua hata nikisema hivyo ati rais, ati Kimani amesema chairman ya budget ati nipitie wewe upitie mimi. So mimi nikajifanya unajua ustaarabu, nikamwambia, "Your Excellency, huyu mtu ni mtu kichwa ngumu, lakini hii kazi ya budget anajua sana na amefika mbali sana. So what you do, wacha mimi nikae na Rotich, wakati alikuwa Minister for Finance na Thugge alikuwa PS. Wacha sisi tukae na hii mtu yetu, tumalize mambo yote. Wewe ukiwa na shida, if you want to do something utaniambia mimi na Rotich." Mpaka leo huyu hajafungua simu ya my former boss. Lakini uzuri mmoja ako naye, Huyu. And it's true. Siku moja nilimwita nyumbani kwake kwangu akiwa na watoto, nikamwambia hii barabara yako unaenda wewe unaweza kupotea. So let me assure you and the president, we will take care of these beautiful girls. Na mama, si tutachunga. It's true what you all said. So yeye uzuri yake, one beauty, he loves his constituency. Akiamuka haendi town, anarudi Kikuyu. Even now Osoro and Koech na mama wa county, ukiona Ichung'wah anaingia nyumba inaanza 2:30. Ukiona Ichung'wah anakuja kama 3, msimlaumu. Pengine ametoka Kikuyu alafu barabara jam ikampata. Siku hizi nafikiri uko na ile gari ya kutoa barabara. Siku hizi yeye hapa na gari amekuwa mkubwa. Hata sasa hivi imepotea gari yake ndio. Kuna vile Mungu ni ajabu. Unajua majority leader is a very powerful office. So huyu mchungeni, I'll support him. Na mimi sasa, unajua watu wamesema chapati, matunda. Sasa mimi nitafanya, mimi nitatuma wanajeshi wakuje wachimbe borehole hapo kwa Ichung'wah. Unajua hawa wajumbe hawana vision. Hawa wanatoa pesa ya kukula alafu kesho hakuna kitu kingine. Sisi tunataka tuweke, mimi nitaweka maji ili hata hapa jirani kama kuna maji wanashota pale. Hiyo ndio sawa sawa. Ama maji mko naye? Unahitaji maji? Na mmekataa siasa ya ukabila. Hebu wangapi wamekataa siasa ya ukabila? So watu wa media mtusaidie. Hata Duale akilete mambo ya Wasomali ya ukabila msikubali. Mama kaunti akilete mambo ya ukabila tumwambie hapana. Hata rais akilete mambo ya ukabila, President Ruto, we will tell him, Your Excellency, we are obedient, we love you, but we will not allow you to divide our people along the line. Even the speaker, even the opposition leader, hata mzee wa kijiji, hata county commissioner, our DCCs, our chiefs, our security agents, all of us together, let us build one Kenya that is prosperous. So mimi nimelete pesa kidogo, wacha huyu aseme. Nilipigia Profesa Kindiki nikamwambia, unajua nitapata watu yako ya ngao hapa, sio lazima nihitaji pesa yako. So akanipatia pesa kidogo nilete Profesa Kindiki.
Haya, tuko na niko na MCAs wananiambia hawakupata nafasi. Nafikiri ni mzuri mlete, alafu nitangaze hii. Tuko na MCAs walikuwa hapa hawakupata nafasi. Haya, wasindikishe. Tuko na rafiki yetu anaitwa chairman wetu wa budget Ndindi Nyoro, ametutumia kwa M-Pesa half a million Kenya shillings. Tuko na rafiki mwingine wetu ambaye ni waziri wa usalama na interior, Profesa Kithure Kindiki, ametutumia half a million shillings.